Pengine una ndoto za kudate na dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la ESMA PLATNUMZ, lakini haujui ufanye nini. Sasa mwanadada huyo amefunguka type ya mwanaume ambaye yeye anahitaji kudate naye. Kama haufahamu tu, ESMA PLATNUMZ ameshamwagana na mzazi mwenzake anayefahamika kwa jina la Petit Money, na amefunguka hayo kupitia Wasafi TV kwamba rasmi wawili hao hawako katika mahusiano ya kimapenzi kama walivyokuwa hapo awali. Sasa ESMA PLATNUMZ aliulizwa kuhusiana na mwanaume ambaye sasa hivi maybe anaweza kudate naye, na kwa upande wake mwenyewe alikuwa na haya ya kusema: mwanaume ambaye namuhitaji kwanza awe gentleman ambaye anaweza akanishauri vitu vingi. Labda leo umefungua duka lipo hivi, anaweza akawa na wazo lingine. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye atanifanya niende mbali zaidi katika maisha yangu. Lakini pia kwa upande mwingine ESMA PLATNUMZ ameongeza kwa kuambia Wasafi TV kwamba simpendi mwanaume mwenye sifa ambayo yupo kwa ajili ya kujionesha mbele ya watu na hatekelezi kitu ambacho anakipanga katika maisha yake. Na kingine, sipendi mwanaume wa kujionesha kwa sababu nimeshakuwa nao sana. Hayo ndo maneno ya ESMA PLATNUMZ. So kama una ndoto za kutoka na dada wa Diamond Platnumz, lazima uwe na sifa hizo ambazo amezitaja hapo. Lazima uwe gentleman kwanza na uwe na kitu cha kuchangia kwake, yani inamaanisha mawazo ambayo utamfanya yeye aweze kusonga mbele zaidi. Lakini kwa upande mwingine pia hataki mwanaume wa show off sasa hivi ESMA PLATNUMZ. ESMA PLATNUMZ wameweza kupata mtoto mmoja na Petit Money ambaye pia ni maarufu sana hapa Tanzania as you know, na ameweza kutangaza rasmi kabisa kwamba kwa sasa hivi hawapo katika mahusiano ya kimapenzi, japokuwa wawili hawa mara nyingi wamekuwa wakiachana then wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, so inawezekana wakarudiana tena kwa sababu walishafanya hivyo huko nyuma, so tunaweza kuona kwamba wawili hawa wakarudiana tena. Lakini kama una ndoto za kutoka na ESMA PLATNUMZ, uwe na sifa hizo and then tuma request zako, pengine itakuwa ni Zari kwako, au sio?